Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na mtumishi hapa, au sio? Japokuwa ndo first time leo tunamuona kama mtumishi, nashindwa kuelewa kuwa yupo serious na utumishi au ni leo tu behind the camera amesimama cha upole, alafu ipo support ya Fadhili Kmax. Hii ni Alobo Vibes TV. Inakuwaje mzee?
Safi baba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana tu, pole pole sana.
Kama kawa. Ishi zinaenda kama kawaida. Harakati zile zile. Au sio? Poa, tuanze na vazi hilo. Kuna utumishi kweli au ni kazi tu ya leo?
Mimi kweli ni mtumishi, kwa kuwa Mkristo ni mtu ambaye anamwamini Mungu, wote ni mtumishi.
Alright.
Ndio.
Na pia ulifungua kwa ibada hapa, sio?
Ndio nilifungua kwa ibada kwa kuwa zamani huko mimi nilikuwa ni mtumishi. Sijui kama shetani gani aliniingia mpaka nikaasi. Ndio.
Poa, tuiongelee siku ya leo, sawa. Humu ndani unahusika kama nani?
Hapa ni sikukuu ya wapendanao, ndio Valentine. Ndio wanakuja kusherehekea hapa ndani.
Okay.
Ndio.
Wewe umesimama kama mhudumu humu ndani, umesimama kwenye kipengele gani?
Mimi ni mpambaji. Mimi nafanya kazi ya kupamba. Hata ukiona sherehe nyumbani kwako nataka mazingira badilike, unaniita kwenye ukumbi, mambo ya ndoa nini. Hata ukioa nataka mke wako atoke nje unaniita, mimi ndakuja kupamba, haina shida.
Okay.
Popote nafanya kazi.
Right. Tukirudi nyuma kidogo, kuna video clip ambayo ilitembea sana TikTok. Ulikuwa umekaa chini hivyo unalia, nataka lango, nataka pesa nini. Ile ilikuwaje na kwa nini yani, na alishoot nani ile video, na wakati ambao alikuwa na shoot ulijua kuwa kuna mtu anakushoot au vipi?
Mimi ile sikujua kama wananishuti. Kwanza nilikuwa nadai changu. Unajua kila kazi na changamoto. Kila kazi na changamoto, alafu sisi ni watu ambao tunapata pata kidogo kidogo. Tunapata pata kidogo kidogo. Sasa siku ile nilikuwa nishapata ndo nikasirika, alafu mawazo kanipelekea mbali kwa kuwa mimi sasa hivi mimi ni ubi ile wabebe wanasema marehemu. Sasa nikakumbuka hisia zikanipeleka mbali kwamba wananifanyia hivi juzi na mama. Kile kitu kiliniuzi sana bro. Ndo hivyo.
Lakini ulikuwa ukilalama kuwa nataka pesa yangu, nataka pesa yangu, sawa. Kuna namna ambayo ilifanyika nini, kuna pesa ambayo pengine walikuambia watakupa baada ya kazi alafu hukupata.
Ndio walinipa siku ile baada ya mimi kulalama, lakini walikuwa wanataka kunidhulumu. Ndio maana mimi siku ile nilalama nikamwambia hapa hakuna mtu ambaye atakayetoka nje. Kama ni vurugu nipo tayari. Naomba hela yangu. Na nilipewa siku ile ile. Na shida.
Right. Tukiachana na muonekano wa leo kama mchungaji, sawa. Turudi kwenye video ya Founder TZ Niepushie. Mle ndani ulionekana kama doctor. Ile ilikuwaje?
Ile bwana Spade ndo rafiki yangu na aliniita akaniambia, mwanangu hapa kuna clip, si unajua dogo anaachia. Na mimi sijakataa, japokuwa hata kujafanyika malipo yoyote, lakini niliona ule dogo ni msanii ambaye anaweza. Hapa kwetu kambini hatujawahi kupata msanii kama ule dogo anaweza sana, ndio maana katika kazi zake nakuwaga na msupport sana. Ndio.
Labda kwenye moment ile ambayo ulikuwa umechukua nafasi pale kama daktari, sawa? Hakuna ugumu wowote ambao uliupata au ile ni safari angapo unafanya vile vitu?
Ile ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ugumu ambao nilipata alikuwa ni mama ule, mama founder Maiti. Alinisumbua sana kwa kuwa aliniambia eti, gusa tu haya matiti yana shida, alafu unajua ameshanyonyesha. Sasa kile kitu kilituma hata mimi nilikuwa nacheka cheka. Kwanza nilikuwa ni mama ambaye namheshimu, alafu ananiambia niguse matiti yake. Hicho kitu kilinipa ugumu sana. Yani ndio changamoto ambayo nilikutana nayo. Ndio.
Labda ikitokea movie nyingine au video ya kazi nyingine ukahitajika ucheze kwenye sekta kama ile daktari nini, sawa? Bila shilingi ngapi huwezi kuhusika?
Bila shilingi ngapi? So, unajua kambini tunaishi maisha ya kusaidiana.
Unaweza ukacheza.
Unaweza kukuta mtu ni msanii la ni mshikaji wako. Unaambia tu mwanangu nifanyie hata soda tu nishiriki. Poa.
Hayo unafanya kwa soda nini kishikaji?
Kishikaji kwa kuwa mimi ni mtu wa watu, alafu nafahamika sana na wasanii wengi kambini ni marafiki zangu. Sasa akiniita ananiambia usikane kwa ni clip yangu ya hapa. Naambia mwanangu niangalie soda tu. Sihitaji malipo yoyote. Kwa kuwa bado sisi wote tuna aso. Tunajitafuta. Ndio.
Poa, na labda kwa kazi ya Niepushie, sawa? Wewe ulihusika mle ndani. Na naamini kwenye maandalizi ya video, audio ulikuwepo pia. Ile ngoma ni mstari upi ambao unaupenda sana?
Mimi mstari upi? Mstari ambao naupenda zaidi sana ni pale utasikia dogo ana maana, maneno mengi kwanza alizaliwa na laana. Ile sehemu ndo napenda pale sana. Kwa kuwa yale ni maneno ambao watu waliwahi kumwambia ule dogo haiko sawa na ule dogo hataenda popote, ila Tukashukuru Mungu amemtoboa, alafu sasa hivi yuko kimataifa zaidi. Ndio.
Labda kuna jambo lolote ulitamani kuliongelea sijakuuliza, unatamani kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV au watu wote ambao wanatuwatch time hii?
Ningependa kuambia watu waendelee kufuatilia Alobo Vibe TV. Ni TV ambayo inaleta habari na kunifuatilia kwenye TikTok yangu naitwa Castro Boy TZ. Ndio hivyo baba.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana pamoja.
Shukrani sana. Bani kama kawa, mimi naitwa Mwanamboka _255, alafu kwenye exclusive interview nilikuwa na my bro from another mother, huu ni Blood. Wale mshikaji alitisha kinoma noma kwenye Niepushie kwake Founder TZ. Lakini pia tumekuja kushow love kwa wanetu hapa siku ya leo Valentine's Day, siku wapenda nao duniani, nikiwa na team nzima. Behind the camera yupo Chaupole, alafu mkono wake wa kulia yupo Fadhili Kmax. Tunawapenda sana, bye bye.